Cha kwanza kabisa, bro, mimi napenda mapenzi. Napenda mapenzi, napenda sana kufanywa. Napenda, unajua napenda. Hivyo ushawahi kutokea unapenda sana kitu fulani vile, unajua? Ndio ninavyopenda mimi, kwa sababu sina starehe nyingine yoyote zaidi ya mapenzi.
Leo bwana, nipo na binti huyu hapa ambaye kuna story nimeisikia kuhusu yeye, kuna taarifa ambazo nimezipata kuhusu yeye, kuna taarifa ambazo zinazagaa kwamba binti huyu hapa ana jini mahaba. Sasa nataka kumjua jini mahaba ni nani na ilikuwaje kuwaje mpaka akawa na jini mahaba na faida gani ambayo anaipata ya kuwa na jini mahaba, lakini pia ni hasara zipi ambazo pia anazipata za kuwa na jini mahaba. Cha msingi ambacho nataka kufanya wewe ni kuweza kutazama video hii mpaka mwisho. I hope kwamba unaweza ukajifunza kitu na unaweza pia ukagain something kutoka kwenye video hii. Usiondoke. Mambo dada?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mi pia niko poa. Labda kwa watu ambao wanakutazama na hawakufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Sophie.
Unaitwa Sophie.
Yeah, Sophie kama Sophie.
Sophie kama Sophie. Okay Sophie. Kuna taarifa ambazo mimi nimezisikia nikaona nikutafute niweze kupiga story na wewe kutaka kuthibitisha ama kujua je, taarifa hizi ni za ukweli, na kama ni za ukweli pia nataka kujua chanzo ambacho nini ambacho kiliweza kupelekea mpaka wewe kuwa na mambo haya ambayo mimi nayasikia. Mimi bwana Sophie nasikia kwamba wewe una jini mahaba. Hilo ni la kwanza. Sasa nachotaka kujua kwanza, ilikuwaje kuwaje wewe mpaka ukawa na jini mahaba? Kitu gani ambacho kimekupelekea wewe mpaka ukawa na huyu jini mahaba?
Cha kwanza kabisa, bro, mimi napenda mapenzi. Napenda mapenzi, napenda sana kufanywa. Napenda, unajua napenda. Hivyo ushawahi kutokea unapenda sana kitu fulani vile, unajua? Ndio ninavyopenda mimi, kwa sababu sina starehe nyingine yoyote zaidi ya mapenzi.
Yaani kwamba wewe unapenda sana mapenzi. Kwa hiyo nikikwambia unitajie vitu viwili unavyopenda duniani, cha kwanza ni nini?
Mapenzi.
Cha pili?
Uhai wangu tu mwenzangu.
Okay, sawa. Sasa unasema kwamba kupenda sana mapenzi ndio sababu ambayo imekupelekea wewe mpaka una jini mahaba. Sawa. Huyu jini mahaba wewe umempata vipi? Hicho ni cha kwanza. Cha pili, ni kitu gani ambacho wewe ulikikosa kwa wanaume wa kawaida ama binadamu wa kawaida ambacho ulichokikosa kwenye mapenzi kwa binadamu wa kawaida ambacho ukaona ukakitafute kwa jini mahaba, na kama umekipata pia utuambie.
Na kujibu la pili, kitu ambacho kimenifanya mpaka nikaamua kumtafuta jini mahaba, nikaachana na wanaume wengine. Wanaume yaani tuseme tu nyinyi wanaume na wanaume wote ambao nimekutana nao hawaniridhishi. Hawanifikishi pale ambapo mimi napataka. Sawa? Yaani watafanya tu ili mradi nifanye nimalize mimi, yeye alizike. Unajua kasha nani pale, kasha shororo, kamaliza, kavaa boxer lake, kamaliza anasepa. Lakini amfikiri hivi Sofia na mimi nimridhisha riziki. Hafikiri hilo. Na wanaume wengi mwenzangu niliokutana nao vibamia.
Labda una idadi ya wanaume ngapi ambao ushawahi kutembea nao?
Idadi wengi siwezi kutajia labda 50 ama 30, lakini ni wengi sana ambao nimekutana nao, wengi.
Na katika hao wote ambao umekutana nao wewe, hakuna hata mmoja ambaye ashawahi kukuridhisha wewe?
Hakuna. Kwa sababu gani? Unajua unaweza wewe mfano wewe una kibamia, si ndio? Inabidi
Yaani mfano mimi ndo na kibamia. Nimpe mfano mtu mwingine kwa sababu mimi kibamia sina.
si mfano
Mfano labda kameramani pale.
kameramani pale. Na wanakuwaga na vibamia. Mfano kameramani ana kibamia, si ndio? Hautakiwi tu kusema eti kwa mimi na kibamia basi ndio nifanye tu kwa kuwa na kibamia. Inabidi ujishughulishe. Unajua unapojishughulisha unaita tofauti. Unaweza wewe ukafanya vizuri kushinda mtu mwingine. Kwa hivyo wanaume wengi wanavibamia, alafu hawawezi kujishughulisha kumridhisha mwanamke, kumfikisha pale anapotaka kumfikisha kileleni, wenyewe wanasema hawezi. Swali lako sana jibu la kwanza.
Ambalo nilikuuliza kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka wewe ukaweza kumpata sasa huyu jini mahaba.
Yeah. Jini mahaba nilimhangaikia sana bro. Nilienda kwa mganga. Unajua waganga, ushakwenda kwa waganga wewe?
Yaani mapenzi, tamaa ya kutaka kufikishwa kileleni imekupeleka kwa mganga ili uweze kumtafuta huyu jini mahaba. Halo, una hatari?
Sasa tena kati kipenda choro.
Ula nyama mbichi.
Kumbe unaelewa. Kwa hiyo nilienda kwa mganga, Nikamuelezea kile kitu ambacho nakihitaji.
Mwambiaje?
Nilimwambia bwana babu, mimi na shida.
Subiri kwanza, mganga wewe wa Buza au wapi?
Sababu za kuna ganga
Wapi kumbe?
huko mkoa.
Kwa gani? Tanga.
Na wewe uende. Mkoa bro. Nimeenda mkoa nikamwambia bwana babu, mimi na shida. Shida yangu mimi bwana, wanaume wote ambao nimetembea nao hawaniridhishi, hawanifikishi pale ninapotaka. Kwa hiyo nataka nikusaidieje? Nikamwambia mimi nisaidie tu kama napata kitu hilo nikapata jini akanisaidia kwa njia yote ile niweze kuridhika. Basi babu akanipatia dawa. Kweli babu nimeenda hadi baharini usiku wa manane, usiku. Unajua usiku, bahari inavyotisha usiku.
Yaani wewe umeenda baharini usiku
Usiku nimeenda baharini kufanya dawa.
mtafuta hiyo jini mahaba.
Nimemtafuta jini mahaba baharini usiku na madawa. Basi nikasikika kilio changu. Niliporudi home nikanuia nuia madawa yangu, likaja.
Sasa nataka kujua experience ya wewe ya mara ya kwanza unakutana na hilo jini mahaba ilikuwaje kuwaje na lilikujaje kujaje, kwa sababu kwa mimi ninavyofahamu kwamba jini huwa halionekani. Sasa yaani wewe ilikuwaje kuwaje sasa mpaka ukaliona hilo jini na mpaka mkafanya mapenzi, na lilikujaje kujaje hilo jini mahaba?
Jini lile lijini lile ilikuja kwa njia ya kibinadamu, yani katika muonekano wa binadamu. Ndio maana hata kidogo nikapata experience ya kukaa naye. Lakini angekuja katika maumbile ya kijini jini huko, ndugu yangu, nahisi uvumilivu kidogo ungenishinda, kwa sababu hakuna jini kama jini likija katika njia ya kawaida bro linaua.
Ndio
Linaua, alafu huwezi kuvumilia. Kwanza jini huwezi kumuona tu katika macho ya kawaida. Kwa ndio maana likaja katika njia ya muonekano wa kibinadamu. Unaona? Kwa hiyo ilivyokuja hivyo tumefanya, na mpaka leo bado naishi naye. Ananiridhisha. Anajua Sofia nini anataka, anajua nifanye nini, nimshike wapi, nifanyeje ili Sofia aridhike.
kile kitu ambacho ulikuwa wewe unakikosa kwa binadamu au kwa wanaume wa kibinadamu, sasa hivi unakipata kwa wewe jini wako mahaba.
Nakipata. Bro, nakipata, naridhika. Unajua na enjoy. Na enjoy sana nikushinda. Yaani vile najifeel nikiwaga naye, yani Mungu, aya. Sasa sijui nisemeje.
Labda linapokuwa linakuja sasa hilo jini mahaba, huwa unalihitaji, yani unamuita baby au unamuita jini au unamuitaje muitaje,
Nalita baby.
wenyewe linaitika.
Namuita baby, niambie. Hivyo lazima mtu umpetipeti ili ajue okay, kumbe huyu kuna kitu anakihitaji.
Okay? Na sasa hujafikiria labda kwa kutafuta mwanaume mwingine, uachane na majini haya kwa sasa hivi, yaani utafute kuwa mwanaume wa kawaida, binadamu wa kawaida namaanisha, uachane kutembea na majini, kwa sababu kiukweli ni jambo ambalo kibinadamu sio zuri.
Sema kweli nisikudanganye, sijakaga kufikiria eti kumtafuta mwanaume mwingine tofauti na jini, sijawahi. Ila labda nilifikiria leo hii hapa.
Kwa nini leo?
Tuanze na wewe kwa sababu umeniambia ni labda niweze kufikiria. Inawezekana wewe unaweza hiyo kazi ukamshinda hata jini.
Ndio mimi naweza, niko vizuri.
Kweli?
Ndio.
Unaweza kumpindua jini wewe?
Kwani ukiniangalia unanichukuliaje?
Usipime maji, nani wanakuambia usipime nini? Usipime maji sijui kwa macho sijui nini hata si, lakini hivyo siwezi kujua eti jamani huyu kijana yuko hivi. Hapana.
Kwa hiyo ukipata mwanaume ambaye ataweza kukufikisha wewe kileleni, basi utaacha kabisa kutembea na jini mahaba.
Namrudisha alipotoka. Ila ni kipaji.
Mtazamaji wa Uforo Tube, kama ambavyo umeweza kumsikia Sofia anakuambia kwamba kama atapata mwanaume ambaye ataweza kumfikisha kileleni, basi ataacha kufanya mapenzi na jini mahaba na atamrudisha alipomtoa, kwa sababu yeye lengo la kumtafuta jini mahaba ilikuwa ni kuweza kufikishwa kileleni, kutokana na kwamba huko nyuma kipindi na date na wanaume wa kawaida walikuwa hawawezi kumfikisha kileleni, hajawahi kuridhika kabisa. Ndio maana akaamua kumtafuta jini mahaba ili basi aweze kumridhisha. Sasa wewe pia una nafasi yako ya kutoa maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Kama unajihisi kwamba unaweza kumfikisha huyu binti kileleni, dropisha maoni yako hapo, atayasoma, alafu unaweza ukapata bahati ya kujiokolea dodo, kwa sababu mtoto kama anavyoonekana huyu ni mtamu.
Wanasema unaweza ukawa mzuri usiwe mtamu, ila unaweza ukawa mbaya afu ukawa mtamu. Wewe upo kundi lipi Sophie?
Mimi najikubali mimi kama mimi, nikiwa mbaya nikiwa mzuri, mimi niko vizuri, najiona na najijua mwenyewe.
Ila ndani pia mtamu.
Usijisifie sana, kama mtu akaja kujaribu kutambovu chakali.
Okay, Sophie. Sasa nataka kujua pia kutoka kwako, labda unajuta kutembea na jini mahaba? Yaani unajuta kuwa na mahusiano na jini mahaba? Unajuta kufanya mapenzi na jini?
Sijuti kwa sababu nimemtafuta, najua. Kwa hiyo siwezi kujutia kitu ambacho nimekitafuta. Nimekitafuta kwa jasho langu, kwa nguvu zangu, siwezi kujutia.
Sophie, mimi kwa experience yangu ambayo nipo nayo, najua kwamba kila kitu huwa kina faida na hasara. Hakuna kitu ambacho kina faida tu, lazima kitakuwa na hasara yake. Sasa nataka kujua kutoka kwako, ili jini mahaba kuna kitu gani ambacho wewe hukipendi kutoka kwake? Kwa sababu sio kweli kwamba kila kinachofanya kwake unakipenda.
Aisee, hapo katika faida na hasara hapo ni kweli. Unajua kuna muda mtu mnapofanya mapenzi inabidi upate muda wa kupumzika. Unajua hilo? Lakini yule ndugu yangu yule kokote ulipo utanisamehe kama unanisikia. Unajua kuna muda anafanya kazi unasema una enjoy, unajua anapiga kazi anapiga kazi, lakini anakuja na overdose. Babu hata useme bana basi niachie kidogo nipumzike, bana anachapa kazi. Kutoka hapo enda kujianika kwenye feni namna hii. Unasikilizia show. Unajua? Kwa ile kuna muda nayo inaumiza, inachosha.
Kazi ya jini hilo.
Kazi ya jini ndugu yangu.
Kitu gani kingine ambacho wewe kinakudisappoint kutoka kwa huyu mjuba wako?
Kingine vile tu ambavyo anaondoka ndio inakuwaga ni shida.
Anaondokaje?
Akiondoka kisepa hivi, yani akitoka tu hivi mlangoni linakuja liupepo, sijui upepo gani huko. Kwa hiyo linakuwa linaniumiza sana mimi. Yaani
Sawa Sophie, labda kuna watu ambao wanakutazama pia na wao wanatamani kulitafuta hili dude, kwa sababu najua wapo ambao watu ambao hawafikagi kileleni kwa sababu ya matatizo ambayo pia yapo kwenye jamii zetu. Sasa wewe una kitu gani ambacho ungependa kuwaambia watu ambao wanakutazama wanatamani na wao watafute jini mahaba wawe nalo?
cha kuambia sina, ila niwaombe tu nao wasijaribu. Najua wasijaribu. Ila kama anahitaji anifollow tu katika account yangu
Jina gani?
Instagram Sophie Official, utanipata, ni follow, nifuate, nitakuelekeza ama nitakupa asala nyingine na faida zake.
Na kama kuna mwanaume ambaye labda anataka na yeye labda ajaribishe upepo, unamwambia nini?
Anifollow tu, utajua kwa kweli kwa mbele. Mtamtafuta ufollow.
Oya, fresh mwanangu, asante sana kwa muda wako.